Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie. Hamjambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika taifa la Tanzania. Habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari ni wazi kwamba ni pigo kubwa kwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan baada ya kugeukiwa na kuamuliwa kuchunguzwa kuhusu maafa nchini Tanzania, kumaanisha kwamba amefikiwa. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Wakati maafa yalishuhudiwa nchini Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan baadaye aliweza kuunda tume ili kuchunguza kuhusiana na maandamano nchini Tanzania, huku akitoa maswali ama wakati huo aliweza kupendekeza maswali ambayo tume hiyo ambayo inaongozwa na Judge Chande iende kuuliza Watanzania. Akawaambia, mnapoenda kufanya uchunguzi muulize maswali kama yafuatayo: kwa nini waliandamana? Na ni swali ambalo kila mtu anajua ni ukosefu wa uwazi haswa kwa uchaguzi. Akawaambia swali lingine, muende muulize nani aliweza kufadhili maandamano hayo, ambapo Watanzania wengi wanajua ni kwa sababu walikuwa wanadai katiba mpya, kwa sababu ilisemekana ya kwamba no reforms no elections. Sasa baada ya kupendekeza maswali ambayo tume hiyo ingeenda kuchunguza, sasa amegeukiwa na tume hiyo imebadilisha maswali na kuanzisha mchakato wa kuanza kuchunguza maafa yenyewe, huku wakiomba Watanzania kutoa picha, kutoa kanda ama video za mauaji, swali ambalo halikuwa limependekezwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Naomba kusoma vile tume hii imeamua, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua kwa undani. Kabla nizame kwa undani, nashukuru kwa ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa OMOKENYA TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwa OMOKENYA TV mweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Na sambaza hii link ya kanda kuelekea grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, naomba nikupitishe yale ambayo tume hii sasa imegeukia rais na kuanza kuuliza kuhusiana na mauaji, swali ambalo halikuwa pendekezo la Rais Samia Suluhu Hassan. Vile unavyotazama hewani, inasemekana ya kwamba sasa taarifa kwa umma, tume imeanza rasmi utekelezaji wa majukumu yake kwa mujibu wa sheria ya tume za uchaguzi sura ya 32. Inawaalika wananchi na wadau wote kutoa taarifa. Sasa sikiza, kutoa taarifa, ushahidi, maoni na mapendekezo yatakayosaidia kufahamu ukweli wa matukio ya uvunjifu wa amani wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 25. Sasa hapo chini wanasema tunapokea 1 maandishi, picha na video. Umesikiza? Nyaraka na vielelezo vingine. Namba 3, ushuhuda wa aina kwa ushuhuda wa ana kwa ana. Namba 4, maoni ya mapendekezo. Njia za kutuma: tume ya uchunguzi, matukio ya uvunjifu wa amani, uchaguzi mkuu Oktoba 25, Dar es Salaam. Naweza kutuma kwa tovuti kwa pepe, maoni hapo mtatuma na SMS. Unapoangalia hapo kando, tume hii imeamua kutumia Watanzania SMS kuwaomba hivi: toa ushahidi au maoni kwa tume kuhusu matukio ya wakati na baada ya uchaguzi mkuu.
SMS hapo ama WhatsApp namba hiyo, au kupitia tovuti hiyo ambayo imeandikwa hapo. Tume hii imegeuka, inataka kuchunguza maafa, sio kuchunguza nani alifadhili maandamano. Kwa nini waliamua kuvunja amani nchini Tanzania? Sasa wanataka kanda, wanataka picha na ushuhuda kamili kujua ukweli halisi wa mambo kuhusiana na maandamano nchini Tanzania. Sijui sasa Samia Suluhu Hassan anaenda kujificha wapi, kwa sababu tume hii imegeuka. Imeanzisha mchakato wa kuchunguza yale ambayo hayakuwa yamependekezwa na rais mwenyewe wakati aliunda tume hii. Na Watanzania wengi wakiwemo makanisa, wakiwemo mrengo wa upinzani, viongozi mbalimbali na hata dunia yote mzima wanataka kujua idadi kamili ya walioangamia. Wako wapi? Walizikwa wapi? Kwa nini walikuwa wanauliwa? Nani alikuwa anawaua? Sababu ni gani? Nani alikuwa nyuma ya hayo yote? Na ni nani anastahili kuchukuliwa hatua kali za kisheria baada ya hayo yote kujumulishwa pamoja? Na huenda hii kesi imeanza kwa mwendo wa polepole. Huenda ni mwaliko wa mahakama ya jinai ICC kufika katika taifa la Tanzania kuanzisha uchunguzi kuhusiana na maafa ili kujua ukweli halisi wa mambo. Ndio maana sasa hivi tumeshuhudia mataifa mengi wamechukua hatua kali na kusimamisha kutuma misaada kuelekea Tanzania. Tuliona Marekani ikikatisha msaada wa afya kuelekea Tanzania, na huku mataifa barani Afrika 9 yaliweza kufaidika na taifa ama kupitia taifa lile la Marekani, lakini tukashuhudia Tanzania haipo na Burundi. Tukaona Uswidi ikikatisha msaada wao kuelekea Tanzania. Tukaona Canada ikikatisha msaada wao kuelekea Tanzania. Bunge la Ulaya likasimama tisti imara, wakasema hakuna vile nchi ama uongozi ambao ni dhalimu unaweza kupata ufadhili. Kumaanisha hatua kali zimeanzishwa kuchukuliwa dhidi ya taifa la Tanzania ambalo linaongozwa na Samia Suluhu Hassan kufuatia maafa yaliyoshuhudiwa nchini Tanzania. Ikumbuke maandamano yalishuhudiwa wakati wa uchaguzi. Baada ya uchaguzi watu wakaanza kuandamana, tukashuhudia makaratasi ya kupiga kura yakisambaratika barabarani hapa, yakimwagwa hapa na pale, vituo vya upigaji kura vikiharibiwa hapa na pale. Lakini baadaye tukashuhudia Samia Suluhu Hassan akitangazwa kuwa mshindi wa uchaguzi kwa kujizolea kura asilimia 98 na kuandikisha rekodi tangu taifa la Tanzania liweze kujinyakulia uhuru. Hamna rais ambaye alifikisha idadi ya kura ambazo Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kuzipata, milioni 31.9, jambo ambalo limeleta maswali mengi. Iliwezekana kivipi? What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Lakini nakuomba, if you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that we have uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also with WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye-bye.